Majina naitwa Sam Kayombo. Mi ni mwanafunzi wa UDOM kutoka College ya Informatics. Saidi alikuwa ni rafiki yangu, tumefahamiana mimi na Saidi 2020. Saidi tangia tupo UDOM semester ya kwanza aliniambia kwamba ana changamoto ya somo moja, alikosa mtihani. Nikamwambia aende akaonane na mwalimu ili afanye huo mtihani. Akanielekeza, anirudishia feedback kwamba bwana mwalimu amekataa. Nikamwambia jitahidi umfuate, ongee naye uclear hilo somo, maana sheria za chuoni ukikosa somo maana hiyo ni incomplete. Ukiona incomplete mwalimu akikujazia incomplete maana unakuwa umeshindwa kuendelea na masomo na disco, una discontinue from studies. Kwa hiyo nikamwambia jitahidi amfuate huyo mwalimu aongee naye kivyovyote vile atakavyoweza, aongee naye huyo mwalimu. Alikuwa ananipa update mara nyingi, alikuwa ananiambia hajafanikiwa, hajafanikiwa, lakini baadaye akaja akatulia akanipa tena zile update. Nikamuuliza ile form, tulikuwa tunaelekea UE ya semester ya kwanza, nikamuuliza ile form vipi? Akaniambia ile somo mwalimu hajajibu chochote, lakini nimeenda kufanya UE, japo hakufanya UE la ile somo. Kwa maana hiyo, kwa mawazo yake baada ya kuongea na mwalimu, kwa mimi nilifikiria atakuwa amelikeli. Kwa hiyo mimi sikuwahi kumuuliza tena kuhusu hilo somo. Lakini wakati tumemaliza mwaka wa kwanza, tumefanya mitihani ya semester ya pili, matokeo yametoka. Saidi yeye alikuwa na changamoto ya discontinue. Nikamuuliza lile somo vipi ulilifix? Hakunijibu, lakini akaniambia anaona tu kwenye SR2 yake mfumo wa chuo umeandikwa hivyo, yeye amediscontinue from studies kutokana na academic background. Basi baada ya hapo nikamwambia fanya, waambie nyumbani, kwa sababu chuoni pale wengi wakawa na changamoto ya discontinue, alafu Senate ikawa imepitisha hilo, akawa kidogo changamoto kulisolve. Nikamwambia waambie nyumbani kuhusu hilo swala, mpaka naambia nyumbani. Basi nyumbani walipopokea ile swala walipokea kitu tofauti kidogo, kwa sababu tunaelewa mapokeo ya wazazi. Walipokea hilo kidogo kwa ukali, wakali kidogo kwake. Nafikiri ndio ilimpa shida hiyo kujielezea. Lakini kwenye swala ile ambalo ameongelea kuhusu kubeti, kiukweli tangia mimi nafahamu Saidi, yani hajaipiga story za kubeti wala hutakuja kumkuta Saidi anaongelea kuhusu kubeti. Yani kifupi tangia nimemfahamu hajawahi kubeti. Hizo taarifa wanavyosema sijui kuna baadhi ya wanafunzi walisema kwamba amebeti. Nafikiri ni kwa sababu tu ya mtu anaangalia updated environment ipoje, kwamba mazingira siku ile, siku ambayo ilitokea tukio usiku wake, nadhani wanaofuatia mpira watakuwa mashahidi. Alikuwa amecheza Man City akafungwa, Barcelona akawa amefungwa. Kwa hiyo automatically yani watu wakiona tukio kama hilo, mtu anabuni tu kwamba kutokana na hiki pengine ndio kimpekee. Yani ni ile mtu ana guess kwamba huyu amefanya hivi kutokana na hiki, lakini the reality ipo hivyo kwamba yeye ni kweli alikuwa na msongo wa mawazo kutokana na discontinue, lakini sio kwa sababu ya kubeti. Mwenyewe nilimuuliza baba yake, nimeongea na baba yake, kwa sababu mimi nilikuwa najua Saidi alikuwa na mkopo. Hiyo milioni 1 iliyotangazwa huko, nikamuuliza baba yake, ananiambia yeye hakumpa hela ya ada, alimpa tu nauli ya kutoka Mikese mpaka hapa Dodoma, akampa na hela ya kutumia tu.